Baba kufikia wa mchezaji Feisal Salum Feitoto amesema kesi yao inayoendelea kusikilizwa kwa ukaribu na imani yao ni kuwa suluhu itapatikana kwa haki chini ya kamati ya sheria na hadhi za wachezaji. Francis Mwacha ameifuatilia sakata hili kwa kina na hii ni taarifa yake.
Mapema majira ya mchana ndani ya makao makuu ya shirikisho la soka hapa nchini TFF, kamera ya TBC inakimulika chumba maalum ambacho ndipo kesi ya klabu ya Yanga dhidi ya Feisal inasikilizwa. Baada ya muda kidogo, TBC inashuhudia jopo la mawakili na mchezaji Feisal Abdalla wakitoka ndani ya chumba hicho, lakini Fei akakataa kata kata kuzungumza lolote.
Hey. Habari Feisal.
Jamani.
Kisha katika juhudi hizo TBC ikafanikiwa kumpata baba wa kufikia wa mchezaji huyo ambaye amekiri kesi inasikilizwa kwa umakini na imani yao ipo kwa wenye mamlaka, yaani TFF.
Hayo maamuzi yote watatoa TFF, siwezi kuliongelea hilo swala. Ni maamuzi ya TFF, wao ndio wenye mpira wao.
Huku na kule, TBC ikampata mkurugenzi wa sheria na masoko wa shirikisho la soka nchini TFF Boniface Wambura ambaye amefafanua kwa undani dira ya kesi hiyo.
Kitakachosubiriwa baada ya kila kitu ni uamuzi wa kamati imeamua nini, kwamba Feisal ndo of course, yani kesi imeletwa na Young Africans kwamba kile anachodai Feisal amevunja mkataba sio sahihi. Kwa hiyo na yeye sasa ana nafasi ya kujibu kama ni sahihi, lakini anayefanya uamuzi ni kamati. Hapa pana pande mbili.
Pia tulipomuuliza kuhusu muda maalum wa kusikiliza kesi hiyo akasema,
Unajua hii ni process kwamba kule kutakuwa kuna wanaolalamika wana raise issue zao, wanaolalamikiwa wanajibu at the end of the day, maanake ndio kamati sasa inafanya uamuzi. Kwa hiyo nasema ni process, sababu kamati haifiki pale ikaanza inafanya uamuzi. Ingeweza kulirai kwa document, lakini yenyewe imeamua iwaite wanaolalamika na wanaolalamikiwa.
Kisha Feitoto na familia yake wakapanda gari na kuondoka eneo hilo, huku wakisema watarudi tena hapo makao makuu ya soka hapa nchini. Kwa sasa kesi hiyo inaendelea kurindima na hatima yake itajulikana baada ya kamati ya TFF kujiridhisha. Francis Mwacha, TBC.